Amefanya makubwa sana kuhakikisha mpira wa Tanzania unapiga hatua, na sasa hivi nani asiyejua Tanzania kupitia dira ya Yanga Dar es Salaam Young Africa. Kikweli rais, ulichokifanya ni kikubwa, Mungu aendelee kubariki. Na leo tumekuomba kuja kuwa mfunguzi na mgeni rasmi katika duka hili la Zahoro Matelefoni hapa Salamander, akiwa ameambatana na Ommy Dimpoz, ndio msanii pekee anayesafiri nchi kadhaa wa kadha, anaishi ghali, maisha ghali sana anaishi na gari analotembea, expensive life, anaishi maisha ghali. Ni kijana ambaye ameamua kuchagua maisha ya pesa, ya kufanya kazi kupata maisha ya pesa. Fanyeni kazi, acheni kumnyoshea kidole Ommy Dimpoz. Kama rais na wewe njoo kwa GSM akupe kazi uone. Maana watu wengine wanasema kamroga, na wewe umroge kama tajaroga. Bismillah, sasa hivi una wakati wako engineer akiwa anaanza Zahoro Matelefoni, simama hapa. Huyu ndio mwekezaji kijana ambaye aliamua kuwekeza kwenye simu, na leo hapa anachukua simu ya Matias. Bismillah, 1 2, tunaanza 3 3 2 1.
Bismillah.
Mzee leta mambo ya Simba, jengo la Yanga hili.
Basi. Eh bana, mbona picha zote ulizokuwa nazo za wewe umeweka nani?
Injinia, hii kwa Salamander ni 50,000.
Hii
Tumetoa ofa kwa Salamander tu.
Ndio.
Ina GB 32, ina RAM 3. Aquos.
Kwa hiyo kama ni offer bonus tumetoa.
Ofa 50,000 tu.
50,000. Tuione bwana.
Toa tuziangalie.
Hem, tuione.
Kuna ule msaidizi wako wa kule Mdadi.
Toa ni na nyeusi.
Zingemfaa. Mpe mbili, mpe mbili. Mpe mbili zingemfaa yule. Kijana.
Kamera safi, GB safi, beti na dumu safi.
50,000.
50,000 peke yake.
50,000.
Jamani mmeona?
Hii ni ofa maalum hapa.
Salamander tu. Salamander shop basi.
Ukaenda duka lingine pale.
Ukenda hata China Plaza upate hiyo bei.
Bwana Sheikh.
Inshallah.
Mfungie hizo, mfungie mbili.
Hizi bwana, hizi.
Mfungie mbili engineer. Leta nimshikie, namshikie. Mfungie, mfungie.
Unamshikia bwana nani?
Mfungie. Lazima nimfungie.
Inshallah.
Eh?
Twende.
Ofa nyingine ni ipi?
Ofa nyingine hapa kuna simu kama hii 90,000. Ina GB 32 RAM 3 pia. Kamera yake ni nzuri sana.
Okay, 90,000.
90,000 tu.
Jamani, nimeona simu 90,000. Lakini hii ofa iko Salamander.
Salamanda Tower.
Peke yake iko Samora Posta, mtaa wa Samora na Mkwepu.
Na Salamander iko wapi? Na mtaa wa Samora na Mkwepu.
Jengo la Salamata ground floor, duka namba 11.
Jengo la Salamander Tower, ground floor. Sawa, duka namba 11.
Yes.
Sawa madam. Maana unaweza huyu bwana matelefoni.
Karibia na roundabout pale. Ukifika wengine wasiojua wanajua ile mnara wa askari.
Askari monument.
Ukifika pale jengo unaliona au unauliza tu, hata ukiuliza ule mnara ule Salamander iko wapi unakujibu ule.
Unaonyesha.
Okay, bwana wa telefoni ana maduka mengi.
Maelekezo mazuri.
Lazima waelewe ni duka liko wapi.
Yes.
Vito, si una swali lolote?
Ha?
Sawa sawa.
Toa maelekezo.
90,000.
90,000. Lakini kubwa zaidi, kubwa ambalo tumevutia ni 50,000.
Ile Google Pixel pale.
Haijawahi kutokea duniani. Hii tunauza kwa hasara lakini
Kimfano hii hapa. Hizi mheshimiwa engineer, hii ndio simu kipenzi changu. Na leo nimekuja hapa kwa Zahoro naichukua Google Pixel.
Google Pixel.
Hii ina sifa moja ya kupiga picha. Unaona kila siku unasema DC unajiedit sana. Sasa sio kujiedit, ni hii simu namna inavyopiga.
Okay.
Inapatikana kwa Zahoro Matelefoni pekee, hupati sehemu yote nyingine.
Shilingi ngapi simu?
Hii 750,000.
750,000.
Yani tuna watu wa hali ya chini, wa kati, wa juu.
Ngoja tujijaribu, tujihakikishie.
Yes.
Umeona simu hii?
Huyu mimi kweli?
Unaona? Kaa hapa, mashallah niko na picha ya maana kabisa hii. Kachukue mkopo benki.
Kisha unajua jengo letu hili la Salamander ni rahisi kufikika kwa sababu tuko karibia na mnara wa kihistoria Askari Monument pale.
Askari Monument. Kwa watu waliosoma archaeology pale University of Dar es Salaam wanajua historical background ya ile pale.
Yule askari ukifika pale ni rahisi kuliona jengo la Salamander, lakini ni jengo ambalo lina huduma mbalimbali. Kuna apartments ziko juu, ukiachana na apartments kuna maofisi yako juu, ukiachana na maofisi ukija huku chini sasa kuna maduka ya binafsi ya GSM, lakini kuna watu mbalimbali ambao si brand za GSM ndo kama kina Zahoro. Lakini pia watu hawapati tabu hapo kwa sababu shida kubwa ya mjini ni parking. Pembeni ya jengo pale kuna kiwanja kikubwa sana, nafikiri sijui square mita ngapi, sijui 2000, lakini kote ile ni parking.
2500.
Kwa hiyo mtu hapa akija huwezi ukaona mtu ambaye anapata huduma hapa Salamander analalamika kuhusu parking, kwa sababu parking ni ya kutosha. Lakini kama haitoshi, ndugu yetu Zahoro leo ameamua kushusha ofa shilingi 50,000 kupata simu ambayo itapatikana Salamander. Jamani, hata dada wa kazi anaweza akaamua ile 50,000, kwa maana Madada kazi kuna viwango vinatofautiana, lakini akibana kidogo kwenye mboga na ninaweza akajikuta naye ana kasimu, anaingia Instagram, anaona wasanii anawapenda ndugu zetu kina Mwijaku na kwa hiyo mi naamini nikupongeze kwa hatua hii kubwa, na Watanzania tumuunge mkono, na kama alivyosema Engineer Hersi kwamba tukimuunga mkono Zahoro kwa kulipa, na yeye atalipa kodi, na we mwenyewe ile simu unaonunua automatically imekatwa kodi, na kodi inaenda kujenga Tanzania ambayo tunayoitamani ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Smartphone. Asante sana. Na hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kabisa.
Leo tumefurahi sana kuzindua duka letu hapa katika jengo la Salamander.
Naam.
Posta Samora, karibu na BS Min, GSM hapa. Tuko duka namba 11. Ninachowaambia, ukifika hapa Salamander, duka lipo namba 11, tumetoa ofa kubwa sana, lakini kwa Salamander tu shilingi 50,000 Aquas, GB 32 RAM 3.
Tu siri.
Hilo ndilo ninalowaambia
Hatari.
Kila mtu atatumia smart.
Watanzania. Wale ambao hawawezi kutumia smartphone, sio hela nyingi, hapana.
Kila mtu
Waje Salamander, shilingi 50,000 yako unapata simu ya maana yenye warranty ya mwaka mzima na kila kitu.
Sifa ya Salamander hapa wanafanya biashara mpaka usiku.
Yes.
Ukiingia hapo Max wapi usiku.
kama mwezi huu wa Ramadhani mpaka saa 4.
Mpaka saa 4 tuko pale.
Sasa na wewe utakuwepo usiku mpaka saa 4.
Siku nyingine nitakuwepo, tarawih, yani unajua tena vijana wapo kama
Akishamaliza kuswali tarawih atakuwepo.
Yaani
mimi.
Nataka
Unajua.
duka
duka liwe wazi.
Yes.
litafungwa wakati mall inafungwa.
Yes, yes.
Jengo likifungwa na
Hii ni biashara kubwa, biashara kubwa inajiendesha hata kama mwenyewe haupo.
Mkurugenzi hayupo.
Yes.
Ndugu zangu waandishi wa habari.